For brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment, stay tuned to Jim Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Jim Presenter KE, we the best.
Ninaposoma Biblia ninaona habari za Luta. Luta alishikamana na Mungu wa Naomi.
Bana, mambo vipi guys, this is Jim Presenter KE once again. Karibuni sana kwa YouTube channel zetu, lakini mwanzo kabisa umesubscribe kama bado, na kwamba tunakusihi tuweze kusubscribe kwa channel yetu ya Jim Presenter KE, like maisha itakuwa fresh amazing tu tena zaidi bana. Wetu na kuangazia tu mambo fresh mpya mpya kabisa ambazo zina expect kutolewa na zile tu ambazo zimetokeleza. So guys, moja kwa moja kuna kibao wow. Hii kibao ni kizuri na kinagusa, yaani mi nimetamani tu tayari kingekuwa kimetokeleza, lakini bado maze. Amekwambia tu kibao bado, yani subiri tu kidogo, yani kitakuwa kinatokelezea. Guys, we are talking about kibao fresh tena zaidi kutoka kwa mwanadada anajulikana kama Melanie Kitwana. Basi Melanie Kitwana amekuja pale na kibao fresh ambacho tayari hajakiachilia official pale kwenye YouTube, lakini we are expecting anytime from now basi atakuwa anakidondosha. Amekuja tu na kuambia tu amen, Mungu ana uwezo wa kukuinua hata haijalishi, yani haijalishi umetoka kwenye familia gani. Tazama mbele tu, usitazame nyuma. Mungu ana uweza. Ni kibao freshi tu ambacho anaelezea tu story ya Luta pale pia pale kwenye hicho kibao, na vile vile yani kutia tu nguvu, kutia moyo, kuendelea tu kumtazamia Mwenyezi Mungu, maana Mungu tu hatazami umetoka kwenye familia gani na atazami nini haswa ambacho umekipitia pale nyuma. Tegea tegea tu maze, utakuwa unakutana na hichi kibao, lakini kumbuka tu kusubscribe, kulike and comment, itakuwa fresh tena zaidi. May God bless you. Bye bye.